Akamwambia, nenda kwa majirani wote, nenda ukatake vyombo vingi wala sio vichache, halafu nenda kajifungie ndani, halafu kuna mafuta yatakuwa yakimiminika kwenye hivyo vyombo. Halafu Biblia inasema yule mwanamke akataka vyombo vingi kama mtumishi wa Mungu alivyoagiza. Na Biblia inasema yule mwanamke akaanza vyombo, mafuta yakaanza kujaa ndani ya vyombo, mafuta yakaanza kumiminika ndani ya vyombo, mafuta yakaanza kumiminika ndani ya vyombo. Anashangaa mafuta yanamiminika, anashangaa kama ana madumu yanamiminika, anashangaa kama kuna majaba yanamiminika, anashangaa kama kuna vijiko viko vinamiminika. Biblia inasema ya kwamba Elisha anamwambia ukavitake vyombo vingi, kwa sababu kuna upako wa utajiri kwenye nyumba yako. Haleluya! Unataka Bwana akufanyie nini jioni ya leo? Unataka Bwana akufanyie nini ndani ya wiki hii? Unasema kuanzia ile siku ya Jumatano, inapofika Jumapili, unataka Bwana akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa sita. Mstari wa sita Biblia inasema ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee chombo tena. Vile vyombo yuko navyo na vya majirani wote vimejaa, halafu vimeisha vyote, vimejaa mafuta. Anamwambia yule mama mwanae, niletee chombo tena. Halafu mwanae akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Mwambie mwingine mafuta yakakoma. Sema mafuta yakakoma. Sema mafuta yakakoma. Wengine ukimwambia sema mafuta yatakoma, sema mafuta yatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema mafuta yatakoma. Anawaza nimeacha maharage sijui yataungua, Mungu wangu. Sema mafuta yatakoma, nadaiwa kikoba. Haleluya. Hebu paza sauti yako, sema mafuta yakakoma. Maana yake nini hapa uelewe vizuri. Kama vyombo vingeendelea kuwepo, maana yake mafuta yangeendelea kumiminika. Kama vyombo vingeendelea kuwa vingi, maana yake mafuta yangeendelea kuchuruzika kwenye vile vyombo. Ungeendelea kuona mafuta hayakomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafuta yalikoma kwa sababu vyombo vilikuwa vimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo inategemeana sasa. Leo ni Jumaa ngapi? Ijumaa. Ijumaa ya leo inategemeana wewe umekuja na chombo cha kiasi gani kwenye madhabahu. Inategemeana tu wewe umekuja na chombo chenye ukubwa kiasi gani. Kama umekuja na kijiko, nataka nikwambie kikishajaa ndio umeisha. Kama umekuja na kikombe, maana yake kikombe kikijaa imekula kwako. Lakini nataka nikwambie sisi wengine tumetoka huko Iringa, alafu wakati tukiwa kwenye gari tukajiambia tunakwenda na mapipa na mapipa, tunakwenda na majaba na majaba, tunatamani upako wa mafuta yasiyokoma, tunatamani upako wa mafuta yanayotiririka ambayo hayajawahi kukoma. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Mafuta yasiyokoma, mafuta yanayomiminika, mafuta yanayochuruzika, mafuta. Pokea mafuta kwa jina la Yesu. Mafuta yasiyokoma, mafuta yatakao kuinua mahali ulipo, mafuta yatakao kutoa kwenye ile changamoto ulionayo. Ninatamka upako wa mafuta jioni ya leo. Nimekuja na upako wa mafuta, mafuta yasiyokoma kwenye maisha yako. Haijalishi ni wapi adui alikukalisha, nataka nikwambie ya kwamba tunapoyaachilia haya mafuta na baadaye nitakapoyaachilia mafuta juu yako, pale mahali unatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Wako wapi wanasema ninapokea mafuta hapa? Wako wapi wanasema tunapokea mafuta hapa? Wako wapi wanasema mafuta yasiyokoma? Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hayo mafuta hayatakaa yakome katika jina la Yesu. Hiyo neema ya kuinuka tena haitakwama kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Utakapoinuka unaenda mbali katika jina la Yesu aliye hai. Hayo mafuta hayatakoma katika jina la Yesu aliye hai. Hayo mafuta hayatakoma. Mwambie mwingine nimekuja kuchukua mafuta. Mwambie ni wiki ya kupokea mafuta, sio mafuta ya kawaida. Mwambie mafuta yasiyokoma, mafuta yasiyokoma. Kama ni neema ya maombi, tunaomba bila kukoma. Kama ni habari ya neno la Mungu, tunasoma.
Yasiyokoma, pokea wa upako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Upako wa mafuta yanayotiririka ikawe juu yako jioni ya leo. Ongeza vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wako watu wanasema tunayapokea mafuta. Haleluya, haleluya. Tunataka kuinuka tena, tunataka kuinuka tena. Kuna mahali tulikuwa tumekaa, kuna mahali adui alituweka, kuna mahali tunafanya, lakini kuna mahali pamekwama, kuna mahali pamekwama. Nataka nikwambie jioni ya leo tunatembea katika jina la Yesu aliye hai, maana yako mafuta. Mwambie mwingine umekuja na kijiko au umekuja na kikombe. Mwambie umekuja na uma, maana ukija na uma mafuta yanamiminika afu yanachuruzika tu yenyewe. Haleluya, haleluya. Lakini wengine tumekuja na mapipa na mapipa na mapipa, tunapokea mafuta yasiyokoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie,